Karibu kwa mara nyingine tena ni kukaribisha Ink Media, ikiwa ni siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Ni siku ambayo ni ya huzuni kweli kweli baada ya kuondokewa na kipenzi chetu rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume. Karibu nikupe historia yake kwa ufupi kwa haraka haraka. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1972, rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume aliuawa kwa kupigwa risasi katika jengo la makao makuu ya chama cha Afro Shirazi hapo Kisiwadui mjini Zanzibari. Katika mfululizo wa makala haya, mwandishi Bwana Abeid Amani Karume, mwasisi wa mapinduzi ya Zanzibari, alizaliwa katika kitongoji cha Pongwe Mwadiri wa Mwera kisiwani Unguja tarehe 4 Agosti 1905. Karume ni mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia ya watoto watano ya Bwana Amani Karume na Bibi Amina binti Kadri. Amina Kadudu. Bwana Amani Karume na Bibi Amina binti Kadudu walifunga ndoa huko Mwera. Bwana Abeid Amani Karume alizaliwa na ndugu wanne wa baba mmoja na mama mmoja ambao ni wanaume wawili na wanawake wawili, lakini wote walifariki kutokana na maradhi mbalimbali na kubaki yeye peke yake. Kwa upande wa mama mmoja, Abeid Amani Karume alizaliwa na ndugu watatu, wanawake wawili na mwanaume mmoja ambao ni Asha Shumbana na Othman. Baba yake mzazi Abeid Amani Karume alifariki dunia mwaka 1909 wakati Abeid Amani Karume akiwa na umri wa miaka 4. Bwana Abeid Amani Karume alipata elimu ya Quran na alianza masomo ya msingi katika skuli ya Mwera mwaka aliofariki baba yake wa mwaka 1909, ambapo darasa lao lilikuwa la kwanza kuifungua skuli hiyo. Katika mwaka 1913, wakati akiwa na umri wa miaka 8, mama yake mzazi alimpeleka mjini Unguja kuendelea na masomo. Huko aliishi na mjomba wake aliyekuwa sergeant katika jeshi la polisi la King African Reef KAR. Kwa bahati mbaya, muda wake wote wa masomo ulikuwa miaka 3. Akiwa mjini Zanzibari, Abeid Amani Karume alipata marafiki kadhaa na kuvutiwa mno na harakati za bandari ya Zanzibar. Kwa wakati huo huo, bandari ya Zanzibar ndiyo ilikuwa kubwa Afrika Mashariki. Pia Zanzibar ilikuwa ndiyo kituo kikuu cha biashara katika eneo zima la Afrika Mashariki na Maziwa Makuu. Meli za mataifa ya nje hasa Marekani, Uingereza, Ufaransa, Italia zilitia nanga bandarini Zanzibar kupakia na kupakua bidhaa mbalimbali. Pia meli nyingi zilifika Zanzibar kuchukua maji safi ya kunywa yatokayo katika chemchemu ya Mwanyanya. Meli hizo zilitoa ajira na muda ya kusafisha mashine ya kupangusa moshi. Mara nyingi mabaharia wa meli hizo waliajiri watoto kuwachukulia vikapu vya kununulia vyakula sokoni na kuwalipa ujira mdogo. Kwa vile alipendelea kazi ya ubaharia, Abeid Amani Karume alifuatana na bwana mmoja aitwaye Juma Ahad bandarini. Alijumuika na watoto kadha waliofuata ajira ya muda huko huko bandarini. Ajira ya muda iliyopita Karume huko bandarini ilimfanya akutane na mabaharia wa nchi mbalimbali na hivyo kuvutiwa na uzuri wa maisha ya ubaharia ya kusafiri na kuona nchi na watu mbalimbali. Hali hiyo ilimfanya Karume azidi hamu na ari ya kutafuta kazi ubaharini na kumwomba mama yake ruksa ya kufanya kazi melini. Mwanzoni mama yake mzazi alikataa shughuli hiyo, lakini baadaye alikubali ombi hilo baada ya kufahamishwa kuwa meli atakayofanyia kazi mwanaye haitosafiri mbali na itatia nanga bandarini Zanzibar mara kwa mara. Katika mwaka 1919 Abeid Amani Karume alipeleka barua ya kuomba kazi melini katika alikataliwa kwa vile alikuwa na umri mdogo wa miaka 14. Hata hivyo haikuvunjika moyo kwa kurudi Mwera kwa mama yake, bali alimtembelea mara kwa mara.
Alijiunga na timu za masumbwi na mpira wa miguu na kujuana na watu mbalimbali. Kwa wakati huo timu za mpira wa miguu zilizojulikana Unguja zilikuwa na timu ya skuli ya Kiungani iliyoanzishwa na Mwalimu Augustino Ramadhan na John Majaliwa. Mara nyingi timu hiyo ilishindana na timu ya watumishi na serikalini. Baadaye kuliundwa timu nyingine za mpira wa miguu ambazo ni Vunga Boys, New Generation, United Service, New Kings. Karume alijiunga na timu ya New Generation na kucheza nafasi ya mstari wa mbele kushoto, inside left. Baadhi ya waanzilishi wa timu hiyo Bwana Malingumu, Shaban Feruzi, Saad Shoka, Masud Than na Mzee wa Shangani. Mara tu baada ya kujiunga na timu hiyo, Karume alichaguliwa kuwa msaidizi nahodha katika mwaka 1920. Abeid Amani Karume alikubaliwa kuwa baharia katika meli iitwayo Golden Crown, taji la dhahabu. Meli hiyo ilichukua abiria na mizigo katika bandari ya Zanzibar, Dar es Salaam, Pemba, Tanga, Mombasa na Mikindani huko Kilwa. Baadaye alishuka katika meli hiyo ya kufanya kazi katika meli nyingine iliyoitwa Cheko. Kwa bahati mbaya, meli hiyo iligonga mwamba na kuvunjika huko Kimbiji, nje kidogo ya Dar es Salaam, lakini watu wote walinusurika. Kazi ya ubaharia ilimpa tija Abeid Amani Karume, kwani alinunua nyumba na viwanja kila alipopata nafasi ya kwenda nyumbani. Kwa muda wote huo, Abeid Amani Karume alifanya kazi katika meli zilizopata leseni ya kufanya kazi katika mwamba wa Afrika ya Mashariki. Katika mwaka 1922 alikuwa na umri wa miaka 17. Abeid Amani Karume alipata kazi katika meli ya kampuni ya British Indian Steam Navigation, kampuni ya Uingereza. Akiwa na kampuni hiyo, Karume alikaa nje miaka mitatu dhidi ya mwaka 1925 aliporejea nyumbani kwa mapumziko. Tayari wakati huo Karume alishatembelea nchi za Japan, Komoro, Madagascar, China, Singapore, New Zealand, Uingereza, Marekani, Canada, Ufaransa, Ubelgiji, India, Ureno, Hispania, Uarabuni, Italia na Ugiriki. Baada ya kupumzika kwa muda, Abeid Amani Karume alijiunga na kampuni ya Eastern Telegraph Company na kufanya kazi katika meli ya kampuni hiyo iitwayo Karanja. Meli hiyo ilikuwa ikitandika waya za simu bandarini katika Zanzibar na Aden. Aliendelea na kazi ya ubaharia hadi mwaka 1938 alipoacha kazi hiyo kutokana na sababu mbalimbali. Karume alishauriwa na mama yake mzazi kuacha kazi hiyo. Vilevile aliacha kazi hiyo kutokana na kuzorota kwa hali ya usalama duniani. Wakati huo tayari vita vikuu vya pili vya dunia vilikaribia. Baadhi ya kazi alizokuwa anafanya katika meli hizo ni Greasel, Fireman, Silo na Head Sailor. Katika kipindi fulani cha kazi yake ya ubaharia, Abeid Amani Karume alifanya kazi chombo kimoja cha Hamis Heri Ayemba kutoka mkoani Tanga. Wote wawili walirudi nyumbani wakati vita vya pili vya dunia vinakaribia. Baada ya kuacha kazi hiyo, Hamis Heri Ayemba alijihusisha na biashara huko kwao Tanga na kuwa tajiri mkubwa. Wakati wa kudai uhuru, Ayemba alishirikiana na Peter Muhando na Mwalimu Kihere kuunda tawi la TANU huko Tanga tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 1955. Wanachama wa mwanzo wa TANU huko Tanga walikutana kuchagua uongozi wa chama hicho. Katika uchaguzi huo, Hamis Heri Ayemba alichaguliwa kuwa mwenyekiti na Peter Muhando alichaguliwa kuwa katibu. Kutokana na kusafiri sehemu mbalimbali duniani, Abeid Amani Karume alijifunza mengi ya kimaisha na kuona jinsi gani mataifa ya Ulaya na mabepali walivyotumia hila na ujanja Kuzinyonya nchi za Afrika. Katika safari zake za ubaharia alikumbana na matatizo kadha. Tatizo kubwa zaidi alilokumbana nalo ni dhoruba kali sana iliyokumba meli yao wakati wakitokea Austria kwenda Lorenzi Marcus Msumbiji. Katika miaka 1930 timu za mpira za miguu Zanzibari zilikabilia na mgawanyiko. Kutokana na mgawanyiko huo ndipo hapo mwaka 1931 timu zote za New Kings, Vuga Boy, United Service na New Generation zilipoungana na kuunda umoja wa michezo wa Afrika ulioitwa African Sports Club. Timu hiyo ilikuwa na A na B, ambapo Karume alikuwa timu A ilikuwa ya kwanza mwaka huo kwenda Tanganyika kucheza mechi za kirafiki. Umoja huo haukuisha hapo, kwani katika mwaka 1938 uliundwa Umoja wa Afrika, Africa Association. Umoja huo wa Afrika ndio uliogeuka kutokana kwenye michezo ya kuwa umoja wa kisiasa. Katika mwaka 1938 bandarini Zanzibari palikuwa na vijana wa Kiafrika waliounda umoja ulioitwa Motorboats Association. Vijana hao walikuwa wakivusha abiria kutoka bandarini hadi melini kwa kutumia mashua, kazi ambayo iliwasaidia kupata pesa chache za kuendesha maisha. Lakini baadaye walijitokeza wafanya biashara wajanja wenye asili ya Asia wenye uwezo wa kununua boti na mashine na kuvusha abiria. Wafanyabiashara hao walitumia mbinu ya kuungana na Afrika katika biashara hiyo. Baada ya muda mfupi, wafanyabiashara hao wenye asili ya Asia waliunda chama chao kilichoitwa Syndicate. Taratibu wafanyabiashara hao waliwaagiza ndugu zao na wale wa Afrika waanzilishi waliogeuza vibarua na kulipwa ajira ndogo sana. Abeid Karume aliwakusanya wa Afrika hao kudai haki zao, kufanikiwa kufanya mapatano na wana Waasia hao. Wamiliki wa maboti hao walikubali kuwalipa wa Afrika asilimia 40 ya mapato yote, na wao walichukua asilimia 60 na kugharimu uendeshaji na matengenezo ya boti hizo. Baada ya mafanikio hayo, Abeid Amani Karume alipata sifa nyingi, na mwaka 1939 alianzisha harakati za kuunda chama cha mahabaria Zanzibari ili kupigania haki za wafanyakazi hao. Kwa wakati huo ilikuwa vigumu sana kuwashawishi watu wasiojua mipango ya vyama vya wafanyakazi. Hivyo basi, mwishoni mwa mwaka huo, mwaka 1935 39, baadhi ya wafanyakazi walioshauriwa kuanzisha umoja huo walikataa kushiriki katika umoja huo. Karume hakusita na juhudi zake za kuanzisha umoja huo. Mwaka huo huo, mwaka 1939, alionana na wazungu aitwaye Bwana Douglas Basri Babo, alikuwa inspekta wa polisi, kuomba kibali cha kuanzisha chama cha mabaharia wa Unguja na Pemba. Mzungu huyo alimshauri Abeid Karume awakusanye wale wote wanaotaka kuanzisha chama hicho, na walijiunga kwa mujibu wa sheria za India. Zanzibar kwa wakati huo haikuwa na sheria kuhusu vyama vya wafanyakazi wa Afrika. Baada ya kuwashauri wenzake, Abeid Karume alipata watu 6 waliokubali kujiunga na jumuiya hiyo. Watatu hao ni Bakari Jadu, Miraji Mselemu, Juma Maalim, Ismail Mbaruk, Mbaruk Salim na Kitwana Samuel. Na chama cha mabaharia wa Unguja na Pemba kilipata usajili tarehe 30 Agosti mwaka 1949 na makao makuu yake yalikuwa Kisima Majongo. Sheria ya vyama vya wafanyakazi vya Zanzibari ilipitishwa mwaka 1931. Baadaye katika mwaka 1941 sheria hiyo ilifanyiwa mabadiliko na kuwa sheria namba 3 ya vyama vya wafanyakazi.
Jumuiya za mwanzo za wafanyakazi kuanzishwa Zanzibar ni pamoja na Jumuiya ya Mabaharia, Jumuiya ya Wachukuzi na Umoja wa Watumishi wa Majumba ya Wazungu. Hadi kufikia mwaka 1951 tayari chama cha mabaharia kilikuwa na wanachama 83. Tarehe 26 Oktoba mwaka 1959 Abeid Karume alikuwa ambaye ni muasisi wa Jumuiya ya Mabaharia aliacha uongozi wa jumuiya hiyo na kujihusisha zaidi na siasa katika chama cha ACP, lakini aliendelea kuwa mdhamini wa jumuiya hiyo. Kabla hapo, katika mwaka 1942 Karume alikuwa katibu wa Africa Association na rais wa jumuiya hiyo, japo mwaka 1953 baadaye nafasi hiyo ilishikiliwa na Bwana Herbert Barnabas. Kwa mara ya kwanza Sheikh Amri Abeid Karume alifunga ndoa na Bibi Pili binti Ahmed Ambali mwanzoni mwa miaka ya 40. Mke wake wa pili Bibi Ashura binti Maisara. Baada ya kutengana na wake hao wawili, Sheikh Karume alifunga ndoa na Bibi Fatma binti Gulam Hussein Ismail Fatuma Karume. Katika mwaka 1948 44 mwishoni mwa mwezi wa Novemba, harusi ambayo ilifanyika huko Bumbwini Misufini. Bibi Fatuma Gul Hussein Ismail alizaliwa Bumbwini mwaka 1929 akiwa na mtoto wa Bwana Gul Hussein Ismail na Bibi Mwanaasha Mbwana Ramadhan. Wazazi wa binti Fatuma Karume ni wazaliwa wa Bumbwini. Bibi Fatuma Karume alipata elimu ya msingi katika skuli ya Bumbwini na kuolewa mwaka mmoja baada ya kumaliza masomo hayo. Mara tu baada ya kufunga ndoa, Bibi Fatuma Karume na Bwana Abeid Amani Karume walihamia mtaa wa Kisimamajongoo, nyumba namba 1822 mjini Unguja kwa Sheikh Karume. Nyumba nyingine mbili za Bwana Karume zilikuwa Gongoni na Michenzani. Bi Fatuma Karume alijifungua mtoto wa kwanza wa kike aliyeitwa Asha katika mwaka 1946, lakini mtoto huyo alifariki siku ya pili yake. Mtoto wa pili wa hayati Karume ni Aman Abeid Karume aliyezaliwa tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 1948. Mtoto wake wa tatu ni Ali Abeid Karume aliyezaliwa tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 1950. Mama yake mzazi Abeid Amani Karume, Bibi Amina binti Kadudu, alifariki dunia mwaka 1963 na kuzikwa katika makaburi ya Michenzani. Wakati mwingine ambao walioolewa na Bwana Karume, Bibi Nasra, Bibi Halemu na Bibi Fadia, ambao kila mmoja alizaa naye mtoto mmoja wa kike. Mbali ya kuanzisha chama cha mabaharia, pia Abeid Amani Karume alikuwa na muasisi wa jumuiya ya Waafrika iliyoitwa Africa Dancing Club katika mwaka 1940. Jumuiya hiyo ilikuwa na lengo la kuunganisha pamoja vijana wa Africa Association. Rais wa jumuiya hiyo Africa Dancing Club alikuwa ni Bwana Pas Baraka Abeid Karume, alikuwa katibu mkuu wa mweka hazina ni Mtumwa Zaidi. Mbali ya kumiliki bendi ya music, vilevile African Dancing Club ilinunua banda la zamani ambalo lililobomolewa na kujengwa makao makuu ya baadaye hapo tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 1949. African Dance Club ilibadilishwa jina na kuitwa African Youth Union. Kuundwa kwa chama cha Zanzibar Nationalist Party Hizbu mapema katika miaka 50 na kutolewa kwa mapendekezo ya kufanyika uchaguzi mkuu wa kwanza wa Zanzibar katika mwaka 1957 yaliyofanya viongozi wa Jumuiya ya Afrika wa Afrika Mashariki Africa Association na wale wa Shiraz Association wanao umuhimu wa kushirikiana, viongozi wao waliamua ulazima wa kuungana kuwa kitu kimoja kupigania uhuru. Hivyo basi jumuiya ya Shirazi Association ilimtuma Bwana Haji Hatib aliyekuwa rafiki mkubwa wa Abeid Amani Karume, lakini hata hivyo Huu ni mwisho wa habari ya historia fupi ya Bwana Abeid Amani Karume siku hii ya leo. Tumejifunza mengi kuhusiana na historia yake Abeid Amani Karume, pale ambapo alipoanza ubaharia na mpaka pale aliposhika nafasi ya kuwa rais wa kwanza katika taifa la Zanzibar. Hii ni Ink Media na hii ilikuwa ni historia fupi ya Abeid Amani Karume. Usisahau kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz au tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Lakini vile vile usisahau kubonyeza alama subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube ili kuwa kwanza kupata habari zetu. Mimi ni mpekuzi.com. Story hii imeandaliwa na Bwana Hussein Ngulungu. Shukrani za dhati ziende kwa Hussein Ngulungu, ndiye mwandishi wa historia hii ya Abeid Amani Karume. Sauti imeingizwa na mpekuzi.com.